Siku moja baada ya gazeti la Mwananchi na mitandao yake kuripoti tukio la ofisa kilimo wa kata ya Neruma wilaya ya Bunda mkoani Mara, Julius Rubambi mwenye umri wa miaka 39 kudaiwa kuuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali na mke wake Elizabeth Steven mwenye umri wa miaka 30, Mwananchi Digital imefika hadi inapoishi familia hiyo na kukutana na mtoto wa mwanamke huyo, jina lake tunalihifadhi, ambaye ameeleza mkasa huo ulivyotokea.
Cecilia Rubambi Julius. Ugomvi ulitokea siku ambayo mtoto huyo alizaliwa, ambapo alianza kugombana kuanzia hiyo siku mtoto alivyozaliwa. Mama akawa anakataa kwamba sio mtoto wake, sio mtoto wa baba. Baba akawa anang'ang'aniza ni mtoto wake, ndo wakawa wanagombana mpaka siku ya juzi juzi walipokuwa wameenda, baba alikuwa ameenda dukani na mama alikuwa ameenda dukani. Wakatoka huko wakafika hapa nyumbani, wakaniambia nichukue begi niingize ndani, wenyewe wakaenda huko, sikujua wameenda wapi. Walivyorudi usiku, mimi nikapika tukala. Mama alikuwa amekataa kula, baba akaniambia nimpelekee chakula, nikampelekea akala. Alipomaliza kula, tukakaa hapa mimi na baba na Gift, tukaendelea kukaa hapa mpaka movie ikaisha, tulikuwa tunaangalia movie. Mimi na Gift tukaenda kulala, tukamwacha baba amekaa hapo. Ndo ilivyofika usiku wakawa wanagombana, ndo baba wakatuamsha, akaniamsha mimi, akawa ananiita ananiambia nimtoe mama kwenye, mama alikuwa amemshikilizia baba kwenye miguu, ndo akawa ananiambia niwe namtoa, nikawa namtoa nikamuingiza ndani. Wakawa wanasema eti baba akawa anasema kulikuwa na chupa ya pombe hapa, iko wapi? Akasema mimi sijaiona. Mama alikuwa amekunywa pombe muda huo. Ndo wakatuambia sisi tuende tukalale. Tulivyoenda kulala, mimi nilipofika asubuhi, sisi tulivyoenda kulala wenyewe wakatoka nje, hatukujua wameenda.
Mgogoro baina ya wanandoa hao ambao unahusishwa na kuchangiwa na wivu wa mapenzi pia ulishuhudiwa na majirani ambao wanadai kufika eneo la tukio na kuwakuta wanandoa hao wakiwa wametapakaa damu.
Nilisikia mtu anapiga kelele anasema msaada, msaada. Nikakimbia kwenda kufungua mlango, nikakuta mlango umefungwa. Nilipokuta mlango umefungwa, nikasukuma, nikawa nawaita mfungue, mfungue, hawakufungua. Nikasukuma mlango, mlango ndo ukafunguka. Ulivyofunguka nikakuta mwanamke amemlalia mwanaume anamng'ata. Nikamvuta mwanamke, ndo tukawa tumemtoa nje. Tulivyomtoa nje, mimi nikapiga kelele, watu wakaja. Mwanaume aliamka akakaa mlangoni akaanguka, wakamtoa hapo wakamlaza hapo chini na mwanamke tukamweka hapo.
Hili tukio mimi ni jirani hapa, tulisikia tu kelele zinalia hapa nyumbani, yowe yowe. Basi tukafika, ndo tukafika tukakuta huyu marehemu yuko chini, natoka damu, yani pale sebuleni pamejaa damu tupu. Mdomo mwanamke amemlalia juu na akiwa anamvuta korodani zile. Basi tukajaribu kumtoa mwanamke, tukakuta mwanamke kwa kweli hali yake sio nzuri. Tukakuta amemkata pua, nyama ameweka hapo, amemkata mdomo ameweka hapo nyama chini, amekata kidole ameweka hapo chini. Basi tukabidi tumtoe nje apate hewa, tukafikiri labda ni mazingira ya yale tu ambayo tuliona amemkata. Tukamweka, lakini hali ikawa inazidi kuwa mbaya zaidi. Na mwanamke tukamweka nje, lakini baadaye mwanamke alirudi ndani, tafuta visu kujichoma, tukawa tunamzuia. Anachukua zile damu za marehemu anajipaka kwenye mapaja humo nini, tunamzuia. Kwa kweli tulifikia hatua yani ya kupambana vibaya sana yule mwanamke, sababu alikuwa anataka yeye hatua ya kujimaliza na yeye. Basi ndio tukatumia tukatafuta gari ya kumkimbiza hospitali. Yaani Jumamosi ile iliyopita kuna binti alijifungua, ikasemekana huyu marehemu ndiye alimpa ujauzito. Kwa hiyo mke wa marehemu, yani tuseme chanzo kikubwa ni huyu mke wa marehemu kusema kwamba huyu jamaa amezaa na mtu mwingine na mdao yeye hazai. Sababu alizaa mtoto mmoja akafa. Kwa hiyo wana zaidi ya miaka mingi sana Bila kupata mtoto. Lakini huyu jamaa alipata binti akampa ujauzito na akajifungua Jumamosi iliyopita.
Agnes Julius na mume wangu anaitwa Julius Rubambi. Taarifa jana tulizipata za kusikitisha sana. Mimi kwanza nilikuwa nimefiwa na mtoto wa kaka yangu, nilikuwa nimeenda msibani Mkolani. Muda kidogo nimefika Mkolani, mume wangu akanipigia simu. Mama Neema, tumepata taarifa hapa ni mbaya. Taarifa gani? Mtoto wako Rubambi walikuwa na ugomvi na mke wake, mwanamke amemchoma mume wake kisu. Nikasema sasa wamechomana lini? Sisi tulikuwa tunadhania ni siku nyingine, labda waliogopa kutupa nini taarifa. Akasema hapana, ni leo hii asubuhi. Hali yake inaendeleaje? Wametupigia simu wakasema kwamba wanamleta wapi? Bugando kule hospitalini imeshindikana. Nikasema haya, mtanipitia sasa, ukifika nani Buhongwa unipigie simu, utanikuta darajani twende Bugando. Basi muda kidogo akanipigia simu, Rubambi hatuko naye tena. Basi ilibidi tu mimi nigeuke kutoka Mkolani kwenda nyumbani kwangu Usagara. Nikaenda, nimefika nyumbani nikakuta kweli watu wapo. Kwa kweli hiki kifo cha mwanangu ni cha kusikitisha. Jamani, wanawake, hebu tuwaheshimu wenzetu, ni kifo cha ukatili kwa kweli.
Wakati mwili wa marehemu ukisafirishwa kwenda eneo la Usagara mkoani Mwanza kwa ajili ya maziko, daktari wa hospitali ya Kibara wilayani Bunda ulipokuwa umehifadhiwa mwili huo, Dr. Justine Zacharia anatueleza walichobaini katika uchunguzi wa awali wa mwili wa marehemu huyo.
Mnamo siku ya tarehe 2 mida ya saa 3:28 asubuhi tulipokea majeruhi wawili wa familia moja, kimaanisha kwamba ni mume na mke. Majeruhi hawa tuliwapokea, mke alikuwa na majeraha sehemu ya kidevu, lakini nguo alizokuwa amevaa zilikuwa zimetapakaa damu. Kwa upande wa mume wake alikuwa hajitambui na mwili mzima ulikuwa umetapakaa damu, tukimaanisha mavazi yake yote, na alikuwa na majeraha sehemu mbalimbali, lakini alikuwa akilalamika sana kupata maumivu makali sehemu za kifua. Pamoja na majeraha hayo, ilifanyika jitihada za dharura, yani za haraka, kwa ajili ya kumfikisha majeruhi huyu theater kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Mama alihudumiwa, alipata matibabu na akawekwa wodini. Tukaendelea kumhudumia mwanaume ambaye alikuwa na jeraha. Jeraha la kwanza lilikuwa sehemu ya paja, ilionyesha kama jeraha la kitu chenye ncha kali. Jeraha la pili lilikuwa kwenye kidole, kidole cha pili kutoka mwisho, ukucha wa kidole ulikuwa umekatika na ilikuwa inavuja sana damu. Lakini jeraha la tatu lilikuwa ni sehemu ya kifua, ambapo kwenye kifua kulikuwa na majeraha mawili makubwa. Jeraha la kwanza lilikuwa upande wa kulia, kama kwa makadirio kama sentimita 4 kutoka titi lilipo. Hii jeraha ilikuwa imechimbika kwenda ndani na ilikuwa inavuja sana damu. Lakini jeraha la pili upande wa kifua ilikuwa usawa wa bega, na yenyewe ilikuwa imechimbika sana kwenda ndani na ilikuwa inavuja sana damu. Majeraha mengine makubwa yalikuwa upande wa usoni, tukimaanisha kwamba mdomoni, ambapo mdomoni alikuwa na majeraha mawili makubwa. Kwenye nyama ya chini ya mdomo, eneo la katikati, nyama yote ilikuwa imetoka na ilikuwa inavuja damu. Lakini kwa upande mwingine wa mdomo, ambapo nyama ya juu na chini inapokuwa inaungana, kulikuwa pia na jeraha lingine ambapo nyama pia ilikuwa imetoka. Lakini pia alikuwa na majeraha mengine upande wa shingoni, ambayo alikuwa ni majeraha madogo madogo yaliyokuwa yanaendelea kutoa damu. Pamoja na jitihada za kushona haya majeraha ili kuzuia damu kutoka, lakini huyu mgonjwa aliendelea kutokwa na damu nyingi sana, especially sana sana upande wa kifua, ambapo kifuani tulishona jeraha la kifuani, akawekewa tubu kwa ajili ya kusaidia kutoa damu iliyokuwa inamwagika upande wa kifua.
au kwa kitaalamu tunasema underwater seal drainage, ambayo iliendelea kutoa damu nyingi sana. Kwa makadirio alipoteza kama lita 3.5 za damu. Pamoja na jitihada hizi, mgonjwa aliendelea kupata matibabu mbalimbali, alipata dawa ya maumivu, aliwekewa drip za maji, lakini alipewa pia chupa 2 za damu. Lakini aliendelea kuvuja sana damu eneo la kifua. Mpaka mauti anamkuta mgonjwa huyu aliendelea kuvuja damu maeneo mbalimbali. Kwa kifupi, tunaweza tukaelezea kwamba chanzo cha kifo cha huyu marehemu ni kupoteza kiasi kikubwa cha damu, au kwa kitaalamu tunasema hypovolemic shock.
Majina naitwa Dr. George Mathew, ni daktari hapa katika hii hospitali. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 2024, kimaanisha jana majira ya saa 3:24 tulipokea majeruhi wawili wakiwa ni wanandoa. Mwanaume alikuwa anaitwa Rubambi Julius Rubambi, miaka 39, na mwanamke alikuwa anaitwa Elizabeth Julius Rubambi, miaka 30, wakazi wa Kibara Store, wilaya ya Bunda. Mwanaume alikuwa na shida ya majeraha mbalimbali katika mwili wake, na mwili kwa kuangalia mwanzoni alipofika ulikuwa umevuja damu, na damu hiyo ikawa imetapakaa mwili mzima, lakini pia na nguo zikawa zimeloa zote. Kwa hiyo katika uchunguzi tuliwapeleka chumba cha upasuaji kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo tukianza na mwanaume, tulichunguza mwili wake sehemu mbalimbali, ambapo tukianza na kichwani alikuwa na sehemu ya nyama imetoka upande wa kushoto wa pua. Upande wa kushoto wa pua ilikuwa haipo, maana kwamba hata mifupa ya ndani ya pua upande wa kushoto ilikuwa inaonekana. Lakini jeraha la pili lilikuwa ni sehemu ya mdomo, sehemu ya chini ya mdomo ambayo ilikuwa ni kama sentimita 4 kwa sentimita 2 ilikuwa imetoka, na sehemu kwenye kona kwa mdomo hapo hapo mdomo wa chini nayo haikuwepo. Sehemu ya kifua ilikuwa na majeraha mawili makubwa. Jeraha la kwanza lilikuwa upande wa kulia ambao lilikuwa ni kama sentimita 4 kutoka kwenye titi la kiume, titi la mwanaume sehemu ya kulia sentimita 4 kwa juu. Ili jeraha lilikuwa limeingia ndani ya kifua, maana kwamba kifaa chenye ncha kali kilikuwa kimechoma ndani kikaingia kwa ndani. Hilo jeraha lilikuwa kama sentimita 2 kwa sentimita 2. Lakini pia jeraha la pili upande wa kifua lilikuwa ni upande wa kushoto, ambapo lilikuwa juu size ya bega, ambao nalo lilikuwa ni sentimita 2 kwa sentimita 2, lakini lilikuwa linaenda ndani, japo alikugusa mapafu yalikuwa linaenda ndani. Sehemu nyingine ilikuwa ni sehemu ya paja. Sehemu ya paja upande wa kulia napo ni kitu chenye ncha kali kilikuwa kimechomwa pale, napo alikuwa anavuja damu. Lakini pia sehemu ya uume ilikuwa inavuja damu, tunaita urethra. Urethra pale ilikuwa inatoa damu, ilikuwa inatoka kwa ndani. Lakini pia alikuwa na upande wa kucha, upande wa kulia, kidole cha pili kutoka kidole kidogo kilikuwa kimetoka, kucha yote ilikuwa imekatwa. Kwa hiyo ndivyo majeraha ya huyu marehemu yalivyokuwa. Kwa hiyo tuliendelea na matibabu kumsaidia kuweza kurudisha hali yake ya afya. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wakati tunampokea ilikuwa ni kama alikuwa amevuja damu nyingi sana. Tulijaribu kupima vipimo vyake, pressure zilikuwa chini, lakini pia upumuaji wake ulikuwa ni wa shida, alikuwa anapumua haraka haraka sana. Lakini pia pale kwenye kifua upumuaji wake ni kwamba upande wa kushoto alikuwa anapumua vizuri, ila upande wa kulia upumuaji wake ulikuwa ni kidogo. Kwa hiyo tulivyojaribu kumwangalia tukagundua kwamba ile jeraha ambayo ilikuwa limechomwa huo upande wa kulia lilikuwa limesababisha damu kuvilia ndani ya mapafu. Kwa hiyo damu ilikuwa imeingia kwenye pafu la kulia. Kwa hiyo tulichoamua ni kwamba tukaamua kumwekea tubu kwa ajili ya kumtolea hiyo damu ambayo ilikuwepo humo. Kisayansi tunaita underwater seal drainage, lakini shida iliyokuwa nayo ilikuwa inaitwa ni tension hemothorax. Kwa maana yake kwamba damu pamoja na hewa ndo zilikuwa zimeingia mle.
Kwa hiyo baada ya hapo tuliendelea na matibabu kumshona, lakini pia tulimwekea damu, tulimwekea drip na alipata dawa za kuanzia. Kwa hiyo baadaye tulivyomstabilize tukaamua kumpa rufaa kumpeleka hospitali ya mkoa Mwalimu Nyerere Memorial Hospital iliyoko Musoma mkoa wa Mara. Lakini jitihada za
Akizungumza na Mwananchi kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Mara Salim Morcase amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba jeshi hilo linamshikilia mwanamke huyo Elizabeth Steven kwa uchunguzi akidaiwa kuhusika katika mauaji hayo.